Baada ya William Samoei Ruto kumtembelea rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule manyumbani kwake Ichaweri, Kiambu County, habari zimechipuka ni nia gani ambayo ilimlazimisha William Samoei Ruto kumtafuta Uhuru Kenyatta na ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto anataka kumfanyia Uhuru Kenyatta ndiposa William Samoei Ruto aweze kukubalika tena na watu wa Mlima Kenya. Baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, unajua vyema kabisa William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na wakati mgumu kuelekea pale Mlima Kenya. Na sasa baada ya kujaribu mbinu zote na kuona kwamba haitowezekana tena, ameanza kumtafuta rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili amlete ndani ya serikali kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anaendelea kukubalika na watu wa Mlima Kenya. Katika habari ambazo zimechapishwa kwenye gazeti la The Star, habari zimechipuka kwamba William Samoei Ruto ako na mpango wa kuwachukua baadhi ya mawaziri ambao waliwahi kufanya kazi na Uhuru Kenyatta na sasa kuwalete ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kuna nafasi ya CS Interior ambayo sasa hivi iko vacant na huenda ikatafutiwa mmoja ya wale marafiki wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mutahi Kagwe ndiye amekuwa akipendekezwa sana na huyu William Samoei Ruto, ama na habari ambazo tumekuwa tukizipata zinasema kwamba huenda Mutahi Kagwe akapata ile nafasi. Kando na Mutahi Kagwe, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto huenda akalazimika kulivunja hili baraza lake la mawaziri na kuliunda tena upya ili kuwahusisha viongozi kutoka kwa upande wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kuna majina kadhaa ambayo yamependekezwa kama Muhoho ambaye ndio ndugu mdogo wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna huyu Mutahi Kagwe, kuna pia aliyekuwa CS Interior hapa nchini Kenya Kibicho. Hayo ni baadhi ya majina ambayo yanapendekezwa huenda yakaingia ndani ya ili baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Kwa hivyo inamaanisha kwamba William Samoei Ruto kuna baadhi ya mawaziri ambao huenda akawatoa ndiposa hawa mawaziri kutoka kwa upande wa Uhuru Kenyatta wapate nafasi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto anajua kabisa alifanya makosa makubwa sana wakati alimng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Anajua vyema kabisa hawezi akakubalika tena pale Mlima Kenya, na kwa hivyo ndio manake unaona ameanza kujaribu kumleta karibu mpinzani wake pale mwaka wa 2022, huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameanza kumkaribisha ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba hizo tofauti ambazo zinashuhudiwa sasa hivi kati ya serikali ya Kenya Kwanza na watu wa Mlima Kenya zinaenda zikiisha kabla ya mwaka wa 2027 na kuhakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wanampigia kura William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Na pia mtazamaji wangu, huyu nduguye rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, huyu Muhoho, baada ya kupata nafasi ya kuingia kwenye serikali ya William Samoei Ruto kama waziri, huenda pia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 akakuwa running mate wa William Samoei Ruto, na maanisha kwamba huenda akawa ndiye deputy president ambaye atasimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Unajua, baada ya kuteuliwa kwa Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, kama naibu wa rais, William Samoei Ruto bado hajaona matunda ambayo yanaweza kuletwa na Kithure Kindiki kutoka pale Mlima Kenya. Kithure Kindiki hawezi mlinganisha na vile ambavyo Rigathi Gachagua alimsaidia Samoei Ruto. Na sasa ndiposa hakikisha kwamba anakubalika tena pale Mlima Kenya, ni lazima atafute mtu ambaye yuko karibu sana na huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na ambaye anadhaniwa huenda akasimama pamoja na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 kama naibu wake ni huyu MUHOHO Kenyatta, nduguye rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nataka tu nikusomee hizi habari mtazamaji wangu vile ambavyo zimeweza kuchapishwa kwenye gazeti la The Star. Hizi ni habari ambazo tumezipata baada Ya ule mkutano ambao ulifanywa kati ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto kule Ichaweri, Kiambu County. In a significant political move, President William Ruto is considering key cabinet appointments which may bring on board MUHOHO KENYATTA, the younger brother of the retired President Uhuru Kenyatta, former CS Mutahi Kagwe, and former Interior PS Kibicho. Sources close to Kenyatta confided to the Star that the discussions form part of a deal struck during Ruto's Monday visit to Uhuru at his Ichaweri home in Gatundu South constituency. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi ni kama huyu William Samoei Ruto ameamua kumfikia mtu yoyote yule ambaye anaonekana ako na umaarufu pale Mlima Kenya, na mmoja ya hao watu ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ili kuhakikisha kwamba anamleta ndani ya serikali ama anawahusisha baadhi ya marafiki wake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ndiposa ajitengenezee njia ya kupendwa na watu wa Mlima Kenya ifikapo kwenye kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2027. Na kuna mageuzi mengi ambayo huenda yakafanyika katika ili baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Wengine huenda wakabanduliwa, ndiposa hawa mawaziri kutoka kwa upande wa Uhuru Kenyatta na wao wajiunge na the broad based government baada ya mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM na wao kujiunga na hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji, wananchi wamekuwa na maoni tofauti baada ya William Samoei Ruto kumtafuta rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakisema kwamba hakuna vile ambavyo sasa hivi William Samoei Ruto anaweza kufanya ili akubalike tena na wananchi. Kama wananchi wamechoka na yeye, hata akimtafuta rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hakuna jambo lolote ambalo litakuja kubadilika, hakuna jambo ambalo litakuja kubadilisha yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Baada ya kumhusisha Raila Amolo Odinga katika serikali yake, tulidhani ya kwamba mambo huenda yangekuwa bora zaidi, lakini sasa ndio mambo yameharibika zaidi, kwa sababu hawa watu wanamwabudu William Samoei Ruto. Wale mawaziri ambao walijiunga na serikali ya Kenya Kwanza wanafanya kazi chini ya amri ya William Samoei Ruto. Hakuna vile ambavyo wanaweza kusimama na wananchi. Kwa hivyo hata endapo hawa mawaziri kutoka kwa upande wa Uhuru Kenyatta na wao wataingia ndani ya serikali, inamaanisha kwamba watakuwa wanafanya kazi kwa amri za serikali ya Kenya Kwanza. Mambo ndio yatazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu watakuwa wanakubaliana na ajenda zozote zile ambazo zinapendekezwa kufanywa na William Samoei Ruto, na pia mipango yote ambayo itakuwa inafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hawana budi kuyapinga. Kwa mfano, wakati hawa mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM hawakuwa wamejiunga na serikali ya Kenya Kwanza, walikuwa wanatetea wananchi na walikuwa wanapinga ambayo yalikuwa hayaendelei vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini baada tu ya wao kuteuliwa kama mawaziri katika baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto, sasa hivi wao ndio wako mstari wa mbele kumtetea huyu William Samoei Ruto pamoja na serikali yake, wakisema ya kwamba serikali yake ipewe muda na itatekeleza yale mambo ambayo iliwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022. Wamesahau ya kwamba mwaka mmoja uliopita wao ndio walikuwa wanaongoza maandamano hapa nchini Kenya kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani, na Wakenya bado hawajasahau. Yaani siasa za hapa nchini Kenya na wale viongozi ambao tumekuwa tukiwasupport, yani wametusaliti sisi wananchi. Na ndio manake ifikapo pale mwaka wa 2027 vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wengine ni lazima wachukue kura kuchagua viongozi ambao ni tofauti na wale viongozi ambao tumewazoea. Viongozi ambao tumezoea wamekuwa wafisadi. Viongozi ambao tumewazoea kwenye ulingo wa kisiasa tusije tukawachagua tena pale mwaka wa 2027. Tuchague viongozi na nyuso mpya katika ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, viongozi ambao watakuja kuiongoza nchi ya Kenya vile ambavyo wananchi watafurahia. Ni chini tu ya miaka miwili ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, lakini wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na hata baada ya kumuhusisha huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndani ya serikali, hakuna jambo lolote lile ambalo litakuja kubalika, kwa sababu Anafanya hivyo kwa manufaa yake na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, bali sio kwa manufaa ya wananchi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uache maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, unaona rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atakubali kujiunga na hii serikali ya Kenya Kwanza ama atatupilia mbali zile nafasi za mawaziri ambazo huenda akapewa na William Samoei Ruto? Tutakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo uwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.